Leo bado naongelea kuhusu changamoto ambayo madereva wanapitia barabarani. Nilikuwa nataka wale jamii ya madereva, mara nyingi muombeeni madereva, muombeeni Mungu wasaidie madereva, kwa sababu dereva ni mtu ambaye anapitia changamoto mingi sana barabarani. Kuna mambo mengi. Number one, barabarani kuna viumbe tofauti tofauti, wacha tu mambo ya ubinadamu. Barabarani pia hata paka kuna mashetani, hata serikali yenyewe inajua kuna sehemu kwa barabara, ndio sababu imeandikwa black spot. Kumefanyika mambo ya ajabu ajabu mpaka serikali ikaweka hapo hivyo kuwa ni black spot. Ukisikia mahali inaitwa black spot, ni shida mingi hapo hivyo, kumemwagika damu nyingi sana hapo. Mahali unaweza kupata barabara ni tambarare, haina kona, haina nini, na bado magari huanguka, watu kufa pale. Ndio serikali inaweka signboard ya kusema hapo ni black spot, kwa sababu changamoto ambayo sisi madereva tunapitia, namba moja, tajiri mwenye amekupa we gari, hujui tajiri anaishi kivipi. Mtu kukuwa na mali yake, mtu kukuwa na matrela zake 1000, hujui huyo mtu namna gani anaishi kivipi. Hata wengine wanatoa madereva kafara, madereva tunatolewa kafara na hao matajiri. Sasa pia nayo unakuja kupata mwenye gari ako na miungu zake, mambo yake, hiyo mali yenye unabeba pia naye mwenye hiyo mali ambayo unabeba pia naye hako na mambo yake. Sasa wewe tu mtu mmoja unapambana na mambo mengi sana. Barabara yenyewe pia naye iko na mambo yake. Sasa ndio mara mingi tunasema mtuombee Mungu tu. Ukiona dereva ameenda, amesafiri salama, amerudi salama, shukuru Mungu. Msimpe dereva stress, sijui oh pesa, sijui no. Wacheni huyo mtu atulie, akirudi salama, muombeeni Mungu atulie. Amepitia mengi. Kwa sababu wewe unjiani, hata mara mingi unatembea usiku, uko peke yako. Uko peke yako kwa hiyo gari, unakabiliana na misitu, unapambana pia barabarani, kuna waizi wanataka kukuibia wewe hiyo mali. Yaani kuna mambo mengi barabarani. Ukifika salama, ukirudi salama, tushukuru Mungu. Tusiwape dereva pressure. Leo ni hayo tu, mimi sina mengi. Tuzidi kuombea madereva, barabara iko na shida mingi sana. Leo ni hayo tu.